Hili ziwa tu wana hili hapa, mimi hapa nalichukua naliweka hapa. Umeliona, nalibeba naleta hapa naliweka hapa.
Mm.
Huyo Zuhura hata hiyo ziwa la kuweka hapa kwenye meza hana. Ana kichuchu kimesimama hivi, yaani kama ndio vinaanza kuoza. Wewe umemuona saa ngapi kavaa nguo za ndani? Acha ubabaifu bwana wewe.
Mhm.
Eh, mbona kwa shaki?
Kwa hiyo unaonaje?
Kwa havai nguo za ndani.
Nguo za ndani anavaa, lakini sidhani kama anavaa kama hiyo bra. Kwa sababu anavaa nini? Maziwa hana. Anavaa hivi. Nguo ya ndani si hiyo, tuanzie hapo.
Mm.
Sijui maana mimi hapa kiukweli hiyo nguo ya ndani ya huku uoga ni shida. Sijajua kwa ubasi wake kama yeye anaivaa.
Mm.
Hapo utakuwa Ah, mimi nitampelekea ambazo kuna ziko, kuna nguo zile za tunauza hadi zile nguo za nani?
Sio pia maswali.
Za nini zile?
Kigodoro.
Ah, siwezi kumpelekea kigodoro Zuhura.
Kwa nini?
Siwezi kumpelekea kigodoro. Mbona yeye ni mzuri?
Kwa nini?
Mm.
Sasa kwani wewe unavaa mbaya?
Na shape yake inamtosheleza.
Mm.
Wewe mbaya?
Kwani ni lazima watu wote wawe na shape? Ina maana huyo bigi kila siku awe na wanawake ambao wana mashape? Kweli?
Mm.
Hapana.
Wewe havai.
Hapana, mimi nitampelekea nguo ambazo kuna swimming za ndani, kuna nguo za kulalia tunazo nzuri.
Kwa hiyo anapenda kuogelea.
Nani?
Eh.
Anapenda kuogelea ndio.
Kwa hiyo yani badala umpelekee nguo zingine kama hizo chupi wewe umpelekee za kuogelea.
Na kuja hapo kidogo kwa Mose hapo.
Mhm.
Eh.
Kuna wakati huwa unaumia mkono pale TOP. Inasemekana kwamba ni ugomvi kati yako na Mose alikupiga mpaka mkono ukapata shida, kupata fracture. Sasa juzi pia ile video kuonekana unampiga mwanamke kwa sababu ya Mose, kwa namna pengine unajutia kumfahamu Mose kwenye mahusiano mpaka yote mikono kuvunjika, wanawake hivi nini, yani
Au Mose ni mtu wa namna gani? Tuongelee. Umekufa umeoza kwa Mose.
Hapana.
Mm.
zungumza kidogo.
Say, no comment.
Ila kwa Mose umekufa umeoza.
No comment.
Masha, kuna baadhi ya wasichana mitaani huko wamekuwa wanakufuatilia, wanapenda kile ambacho unachokifanya, lakini mara baada ya kutokea ile jambo la wewe kupigana, huenda kama wamekukataa ama kukushusha thamani, unawahakikishia vipi labda?
Kwanza kabisa hilo swala ambalo limetokea lilitokea kwa bahati mbaya, hiko kitu alichokiona.
Sisi tumepigana.
Hiyo ni bahati mbaya.
Ulipigana kwa bahati mbaya?
Okay.
Anapenda nyie, akipenda kapenda.
Ulipigana kwa bahati mbaya?
Yes, bahati mbaya.
Ehe, tusaidie ilikuwaje?
Gharama kwa
Kwa nini ilikuwa bahati mbaya? Ulijikuta huko pale au?
No comment.
ulishawahi kupigana kabla ya sababu mwanaume.
No comment.
No comment. Nikiwa tayari kuzungumzia hivi vitu nitawaita tena, wala siku si nyingi.
Wewe una neno gani neno tu moja la kuongea kuhusu haya ya Mange leo?
Mimi kwanza ngoja nikujibu mara moja afu niendelee kujibu. Labda nikwambie kitu kimoja Roja. Umeniona mimi? Yaani Mungu ametaka mimi niwe Masha. Mimi sijajitafuta kuwa Masha, wewe mwenyewe unajua. Umenielewa? Kwa hiyo kwamba hata haya madili Mwenyezi Mungu pia anataka. Mimi siwezi kujitengeneza ili mradi nipate dili hata siku moja. Kwa sababu wao wenyewe huko ndo wanapiga makelele. Uliona mimi nimeongea chochote? Umeona nimejibu? Watu wameniona, wameona kwamba huyu mbona kampuni ile akiona posti atakuwa kamaliza, wamenitafuta, nimechukua dili. Kwa hiyo sasa ni Mungu anataka hivyo vitu, ni Mungu. Mimi yani wewe ukigombana na mimi, yani wewe unagombana na mimi, lakini kuna njia moja ambayo unanitafutia. Yaani ukithubutu unaweza ukanikuta niko kwenye kampuni kubwa tu kesho kutwa. Hata kesho kusema unipige mimi, kesho kutwa tu utanikuta wiki ijayo na waita tena.
Mm.
Sawa, tujibu hili la Mange.
Kujibu vipi?
La Mange hili la wewe kutumika kwa ajili, yaani umetafuta njia ya wewe kutengeneza pesa kurekodi matukio ya uongo na kweli ili upate hela.
Anakuchafua alafu wewe umekausha.
Okay, Masha, umesema kwamba unajenga. Imekuwa sasa hivi ni staili ya wasanii au watu maarufu kuonyesha makazi yao. Umeona Mwijaku amefanya hivyo juzi, Wolper amefanya hivyo, lakini wakati unaonyesha jengo kuna namna wengine huwa wanaponana kwamba nyumba yako ndogo, wengine wanasema nyumba kama Mwijaku modo, vitu kama hivyo. Inakutia hofu kuja kuonyesha nyumba yako ambayo unaijenga, au unahisi utakuja kuwafunga midomo?
Hainitii hofu. Mimi nyumba yangu ni kali sana afu ni ya kisasa.
Kwa hiyo zingine sio za kisasa.
Hainitii hofu. Zote za kwao ni za kisasa na ni nzuri, lakini mimi nyumba yangu ni nzuri sana na ni ya kisasa. Yaani ni ya kisasa sana, na hata kama siku nikisema watu nitapokuwa niko tayari kuweka, sidhani kama kuna watu ambao watanipinga kwa hiyo nyumba.
Mm.
Na yako inafikisha bei.
Ndogo.
Ni zaidi ya
Yeah, ni zaidi ya B. Babangu Lowassa atasema ni zaidi ya B.
Mm.
Yeah.
Sawa. Una ushikaji na mastaa wengi.
Yeah.
Miongoni mwa mastaa ambao naamini ni marafiki zako wakubwa ni Zuchu, na najua Zuchu ni mtumiaji mzuri sana wa nguo za ndani, kwa maana tunaona kwamba sio mtu ambaye anatokea tokea sehemu bila kutokea vizuri, kwa maana ya kujistiri. Unasema nini sasa kwa mastaa ambao ni washikaji zako, wakusapoti kwa namna gani?
Wewe ume
Lakini samahani, najazia hapo kwenye mic, samahani kwa swali lako. Hapo hapo bosi wako amekuwa ukimwattack sana juu ya muonekano wake, yaani kwa maana kwamba huku nyuma amemwambia sio nini, unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo watu wanasema oh, vigodoro sio na nini, wa mara Zuchu anavaga vigodoro sio nini.
Mziki hapa sana unapenda sana. Yaani hapo umestrike. Aya, sasa mimi labda tu niwajibie kitu kimoja. Unajua kila kitu Mwenyezi Mungu yeye ndio amepanga. Wewe uweze ukanishauri mimi nikafanya surgery ili niwe na shida. Mimi siwezi hapa. Leo ninayo furaha ya kuwa balozi mpya baada ya kumaliza kazi kwenye kampuni ambayo ya mwanzo nilikuwa nafanya kazi. Kutokana na utendaji wangu wa kazi mzuri, nimepata kazi nyingine, kampuni ambayo inaitwa Guangzhou, wako Kariakoo, wanashughulika na mambo ya vigodoro, nguo za ndani zote, bra, kila kitu. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa juhudi zangu zote ninazozifanya, na niwaahidi tu Watanzania kutokana na mwaka huu, huu ni mwaka mpya na kila kitu kinakuwa kipya. Niwaahidi nitafanya vitu vingi sana, ni vizuri na ni hata kwenye promo pia sitawaangusha kupitia hizi bidhaa ambazo tunazitangaza.
Okay. Sawa. Kwa ubalozi mwingine mpya, najua mwaka unauanza vizuri na hiyo ni balozi yako ya kwanza kwa mwaka huu, si ndio?
Ndio, mwaka huu ndio.
Ah, okay, sawa. Labda Guangzhou kama Guangzhou unawaahidi nini katika utendaji wako wa kazi? Mara nyingi tumeona unafanya kazi na makampuni mengi na umekuwa ukifanya kazi kwa juhudi na nini, lakini najua mwaka huu umepinduka, labda pengine unaweza ukawa umekuja na staili mpya, labda pengine kwa ajili ya kutangaza product zao.
Ya, kiukweli kabisa kwanza nina staili mpya ukiacha hizo staili zangu zote ninazitumiaga zamani, na nawaahidi Guangzhou nitatangaza kama nilivyokuwa natangaza katika hizo kampuni zao ambazo wao wameniona, kwa sababu siwezi nikautoa ule muonekano wangu ikiwa wao wameona vile ninavyofanya, si ndio? Kwa hiyo wamependa kazi zangu na muda mrefu wa watu walikuwa wanataka kuniona. Takriban miaka kama miwili nyuma, lakini mimi nilikuwa niko kampuni nyingine muda mrefu, ila sasa hivi kwa sababu nilikuwa nimemaliza kule na wao wameniona, basi ninaweza kusema nitatangazia vizuri sana, nitafanya kwa ukubwa zaidi.
Ni mkataba wa muda gani?
Ni mkataba wa miaka 2.
Sawa. Sawa, kampuni ulikuwa unafanya nao mara ya kwanza, mara nyingi kwa tunakuona hata pia hata hizi product za nguo za ndani za wadada mara nyingi huwa unazivaa. Sawa, utangazaji wako, lakini huu watu wamekuwa kama wanamuona MashaLove na vipi tena nguo za nini anaonekana kavaa, hii unaiwekaje kwa mwaka huu labda kupitia kwa kampuni ya Guangzhou?
Hii nitajua mimi mwenyewe naifanyaje, kwa sababu nataka nifanye vitu kama kwa surprise, sababu kuna siku hapo itakuwepo, watu wataona, itakuwa watazidi kuona matangazo ambayo nitakayofanya, lakini nitazitumia hizo bidhaa, mimi mwenyewe pia nazitumia. Nguo za ndani navaa kuanzia kwenye kisigino navaa, utakuwa umenielewa kiukubwa, na kifuani pia hivyo.
Mm. Masha, hongera sana. Natamani sana utuelezee, inaonekana kutangaza nguo za ndani ni ngumu hasa kwa mtoto wa kike.
Yes, ni kweli.
Hebu tuambie unapata wakati mgumu kiasi gani kuweza kuhakikisha mteja karidhika namna ambavyo umeitangaza nguo ya ndani mpaka watu wameijua, sababu kuijua nguo ya ndani yani lazima vitu vingi vifanyike.
Nimependa sana swali lako, hongera. Kiukweli ni ngumu kwa sababu mpaka umconvince mtu na aelewe, kwa sababu sidhani kama kuna wanawake wengi sana wanakubali kuacha mabega yao wazi.
Mm, mm,
Ikiwa mimi pia ni mtoto wa kike, pia kuna kitu ambacho hakipo sawa, lakini kwa sababu tuko kwa ajili ya kuhamasisha, lazima mtu aone nilivyoonekana mimi na yeye aipende ili aweze kununua.
mm, mm, mm,
Lazima mtu aone kwamba kigodoro nilivyoweka navaa na gauni, aone muda mwingine hata nikaa nimevaa shati kama hivi nikachukua bra nikavaa kwa nje ili mtu aone vile inavyotakiwa.
mm, mm,
Na ndio maana unakuta natumia nguvu sana kufanya promo. Hata sio bra tu, hata biashara nyingine pia nikitangaza, lazima uhamasishaji uwe mkubwa, kwa sababu na ndio maana wao wenzetu wametuona sisi ambao tunawazidi sana.
mm, mm,
Yeah.
Na na mm.
Labda kuongezea hapo Mike, na swali lako hapo. Masha, labda kwa kushare labda na watu ambao wanakufuatilia, unaweza ukatuambia labda changamoto ambayo ulikutana nayo, maybe kugombana na mpenzi wako, labda ndugu, changamoto ambayo ulikutana nayo kwa namna ya utangazaji wako wa
Changamoto nakutana nazo ni nyingi, kwa sababu hivyo vitu ambavyo mimi nafanya na natangaza, kuna muda mwingine vinaniathiri kwenye familia, wanakuwa kama hawaelewi. Sababu ukiangalia mimi babangu ni imamu wa msikiti, ni mwongozi wetu ya kwetu tuna madrasa kabisa, kwa hiyo inaniathiri sana kwenye familia yangu. Kwa mwanaume haiwezi kunihamasisha kwa sababu haiwezi kuniathiri chochote, kwa sababu mimi napenda kutafuta pesa yangu mwenyewe, nitatafuta popote mradi ndio, siwezi kutegemea hela ya mwanaume.
waga kuna namna unawaelezea wanakuelewa, au umesha give up kwamba vyovyote na vipi
Sijielezei mimi, sinaga hayo mambo ya kimsichana kujielezea.
kwa wazazi?
Kwa wazazi najielezea, ila kwa wanaume huwa kwa wazazi lazima nijielezee, na kwa sababu ukiangalia mimi lazima nitapeleka tonge nyumbani.
Yaani ndio nataka kujua kwa wazazi unawaambiaje?
Kwa hiyo ninapopeleka tonge lazima niwaambie jamani, hii hela nimeipata huku. Umeona? Kwa sababu hata mimi mwenyewe pia najenga nyumba yangu, lakini hela nakuwa nimepata huku mitandaoni mnapoona. Kwa hiyo inabidi naomba ielewe.
Mm.
Hata pia muda mwingine naitoaga serikalini huko.
Mm.
Serikalini ni polisi.
Mm.
Unaweza nikaa naenda polisi au unaweza kukuta nimeitwa na BASATA, wanaambia yule angalia jinsi ya kuhamasisha ili itafute njia nyingine.
Mm. Mm.
Naambia sawa, najitahidi, lakini pia ukiangalia ukweli kabisa, mimi ni mtu ambaye sijasoma, sina chochote kiukweli.
Mm.
Elimu yangu ni ya darasa la nne, hakuna mtu ambaye asijua, ni vitu ambavyo naongea kila siku.
Okay. Mm.
Kwa sasa mtu kama mimi ukisema labda nitafute mazingira mengine, kiukweli naomba uende ungekuwa unanifikiria ni kitu kinakaa.
Mm.
Mzee wako alishakutana labda na clip hizo, labda unapromote hizo nguo za ndani kwenye mitandao?
Ya anakutana nazo kwa sababu mimi wazazi wangu wote wamefariki, lakini babangu mkubwa ndio yuko ambaye ndio imamu wa msikiti na yeye ndio ambaye mimi alinifundisha, alinipeleka shule na yeye ndio ambaye alinipeleka madrasa. Madrasa ni shule ya. Kwa hiyo yani iko kitu ni kinamuuma sana. Kila nikienda nyumbani na dada zangu Bimasha anakuwa yani hivyo vitu haviko sawa.
Mm.